Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi pendwa cha Mahanjumati. Na utakuwa nami basi kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kama kawaida tutakuwa na mshiriki mmojawapo wa Mkali wa Jiko ambaye atakuja hapa na kutuonyesha pishi gani ambalo wametuandalia siku ya leo kutoka katika studio zetu hizi za Mahanjumati. Na wengi wao basi walimuomba mshiriki huyu aje siku ya leo, na leo basi tuko na Michael, karibu. Yes, tuko na Michael wa Mkali wa Jiko, atatuambia mwenyewe pishi gani ambalo yuko nalo leo na mwisho wa siku tutaonyesha mahitaji yake yote kwa ujumla. Karibu.
Asante, nashukuru.
Leo unatupikia nini?
Siku ya leo nitapika ndizi mzuzu na kuku.
Okay. Kwa mahitaji yake ni nini na nini?
Mahitaji yake ni ndizi mzuzu zenyewe
Hizi ni mbichi eh?
ya ni mbichi, ndio ndizi mzuzu lakini ziwe mbichi, lakini pia na kuku ambao ni ndio.
Okay. Kuku nimeona umemtoa ngozi eh? Okay. Kwa hiyo kuna kuku, kitu kingine?
Ndio. Kingine ni nyanya na bilinganya hapo, kiazi mviringo, alafu kitunguu maji, pilipili mbichi.
Kuna nyanya, biringani. Okay.
Hayo ni majani ya giligilani.
Ndio.
Alafu pia nitakuwa na hoho nyekundu ya njano pamoja na kijani.
Manjano na kijani. Okay.
Ndio, alafu pia nitakuwa na tango na karoti.
Na carrot. Na katika viungo utatumia viungo gani?
Katika viungo nitatumia hiyo binzari manjano.
Okay.
Pia nitatumia naili tangawizi na kitunguu swaumu pamoja na ndimu kwa ajili ya marination.
Tangawizi, kitunguu saumu. Okay. Ndimu.
Alafu pia nitatumia nazi na chumvi bila kusahau.
Okay. Okay, sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio mahitaji ya kutayarisha chakula chetu cha siku ya leo. Na chakula hichi kinaitwa nini?
Hiki kule nyumbani tunakiita mbalagha.
Mbalagha. Na nyumbani ni wapi kwa mtu ambaye sasa hakijui?
Ndio. Nyumbani ni Mbeya.
Okay, kwa ni origin yake ni Mbeya.
Ndio.
Kwa ni traditional food kabisa.
Ya, ndio. Lakini nitaiweka kisasa zaidi.
Okay.
Tamkolea. Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na sasa basi mpenzi mtazamaji, tutaanza matayarisho ya chakula hiki. Hem, nikumbushe jina la hichi.
Jina la chakula inaitwa mbalagha.
Mbalagha.
Ndio.
Okay, sawa. Basi tuanze na matayarisho. Tunatayarisha nini kwa hiyo?
Tutatayarisha ndizi kwanza, tutakata.
Okay, tuendelee. Tuendelee na process.
Okay.
Kwa ndizi mzuzu baada ya kuzimenya tunaanza kuzikata.
Tunazikata kwa shape yote ile unaweza kuzikata hivi, lakini pia mimi na shape yangu nitakayokata.
Okay. Okay, sawa. Na jinsi utakavyo unachanganya hizi ndizi unazipika pamoja na kuku ama unapika peke yake?
Ndizi nazipika peke yake na kuku nitapika peke yake, afu mwishoni nitaserve pamoja.
Aha, okay. Watu wametuma sana request, tunataka tumuone Chef Michael.
Ndio.
Hebu wape experience yako kwanza ya Mkali wa Jiko.
Kwa kweli experience yangu ya mkali wa jiko sikufanikiwa sana, ila kwa position niliyofika mimi kama mimi nilijipa big up.
Okay.
Ndio.
Ulifika paka kwenye top 10, ya?
Nilifika mpaka kwenye top 10, nikaingia top 8, nikapita, nikaingia top 6.
Top 10 ukapita.
Na pendo daraja nilipokatika nyuma.
Okay, lakini sio mbaya, umefika mbali kidogo.
Ndio.
Huwezi kujifananisha na yule ambaye alitoka round ya kwanza kabisa.
Kweli kabisa.
Ehe, baada ya ndizi unatayarisha nini tena?
Baada ya ndizi nitafanya marination ya kuku.
Okay, wewe endelea, mimi nikusaidia hii kazi.
Okay, nashukuru.
Kwa hii itakuwa ni traditional food lakini kidogo modern.
Ya, ndio.
Nataka nione hicho cha ziada unachokiweka. Ila hata watu wa Mbeya wakati wanaangalia sasa, pale bwana kweli ni chakula chetu lakini kaongeza madoido yake.
Sawa sawa.
Okay, kwa hiyo kwenye kuku unaweka kitunguu saumu.
Naweka kitunguu swaumu.
Okay.
Nitaweka vijiko kama viwili vya chai.
Okay.
Na hii inaendana na aina ya kiasi cha vipande vya kuku ulivyo navyo. Mimi na vipande kama 6 hivi.
Okay.
Kwa unaweka kulingana na vipande vyako. Kama una vipande vingi unaweza ukaongeza, ndio.
Unaongeza. Okay.
Nitaweka na tangawizi. Tangawizi nitaweka vijiko viwili pia ili kupunguza ukali. Alafu na ndimu yangu hapa ambayo ni kama kiasi cha kijiko kimoja cha chakula.
Cha chakula, yes.
Ya nitachanganya.
Chumvi.
Ya, nitatumia chumvi pia kama kijiko kimoja cha chai na nusu.
Okay. Tunaweza kuongezea tena mbeleni huko.
Ya, ndio.
Okay. Kitu gani kingine? Kwa hiyo tayari hapo tunaweka pembeni.
Ndio, hii inaendelea.
Okay. Kinachofuata sasa hivi?
Na kinachofuata nitaandaa viungo vyangu kama nyanya na pilipili boga hizi.
Okay, unazikatakata kwa hiyo.
Ya, nitazikatakata.
Okay. Okay, kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, tayari usha marinate kuku. Ndizi tayari tumeziandaa ziko pembeni. Sasa tunaanza kutayarisha hizi mboga. Okay.
Okay, nitaanza na hoho yangu hii.
Okay.
Nitakata katika namna mbili, special kwa ajili ya kuku na kwa ajili ya ndizi. Kwa hiyo nitakata size tofauti tofauti.
Aha, kwa hiyo kwenye ndizi utaweka peke yake na kwenye kuku peke yake.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Hii unakata style ya cubes. Kwa hiyo hii unachanganya kwenye nini?
Hii hapa nitatumia, nitachanganya kwenye ndizi.
Okay. Ulipoona matangazo ya Mkali wa Jiko, kitu gani kilichokufanya au kikakuvutia uingie katika mashindano sasa?
Kwa kweli kwanza upishi kama upishi kwangu mimi ni maisha.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi ninaamini sana katika upishi. Kwa sababu ya sababu tofauti, sababu ya msingi ikiwa kwamba out ya kufanya mambo mengine yote, lakini jambo la muhimu sana duniani ni kula.
Ndio.
Ya.
Sana tena.
Kwa hiyo ukijiona wewe hauli, wewe sio mwanadamu. Kwa hiyo kula, kunywa na kufurahia ndio maana ya maisha.
Kabisa.
Nje hapo hamna kingine.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana napenda sana hii moja ya tafsiri ya maisha ambayo ni kula. Maana mwenyewe pia napenda kula. Kwa hiyo hizi hapa ya
Hivyo vya kuku sasa. Okay. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tunaendelea kutayarisha pishi la Chef Michael hapa na tayari tumesha marinate kuku. Na kwenye kuku basi tumeweka tu chumvi, kitunguu saumu na tangawizi pamoja na ndimu. Na ndizi hizi ni ndizi mzuzu lakini ni mbichi, tumezikatakata. Sasa hivi tunaandaa pilipili hoho ama mboga zote kwa ujumla kwa ajili ya kutayarisha hiki chakula, lakini ametuambia atakata kwa style mbili tofauti. Hizi ambazo amekata cubes tutazitumia kupikia kwenye ndizi, na hizi ambazo anakata julienne nadhani tutatumia kwenye ndizi, I mean kwenye kuku.
kwenye kuku.
Okay. Sawa, kwa hiyo zote tutazikata mfumo huo, pilipili hoho zote pamoja na carrot.
Ya, ya, ndio.
Kwa hiyo hizi mboga mboga zote zinaingia kwenye kuku na kwenye ndizi pia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hoho zote tatu, ya kijani, manjano na nyekundu pamoja na carrot.
Ndio, ndio.
Zote zinaingia kwenye kuku na kwenye okay,
Na kwenye karoti, lakini katika nani muundo tofauti.
muundo tofauti.
Ya.
Sawa sawa, basi tutaendelea kutayarisha mahitaji yetu, na akishakuwa tayari basi tutaendelea na mapishi yetu, ambapo leo tuko na Chef Michael kutoka Mkali wa Jiko anatayarishia chakula ambacho origin yake basi ni Mbeya, na mwenyewe ametuambia kwamba kidogo amekitwist kutoka kwenye traditional kuja kwenye modern kidogo. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani atakapotwist hii recipe yake. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata break fupi na sasa tumerejea tena, bado tuko na Chef Michael kutoka Mkali wa Jiko, na leo anatutayarishia chakula cha Kimbeya Mbeya, si ndio eh?
Ndio.
Sasa Kimbea cha Mbeya. Kuna ndizi mzuzu, kuku, na kabla tunaenda break basi tulishaanza kufanya maandalizi ambapo kuku tumewafanyia marination, na kwenye marination hii tumeleta chumvi, ndimu, kitunguu saumu na tangawizi peke yake. Kisha ndizi tumezikatakata na mboga hizi kama unavyoona tumeweka plate mbili tofauti. Hizi ambazo tumekata style ya cubes tutaweka katika ndizi, na hizi ambazo ziko julienne zimekatwa mkato wa julienne tutaweka katika kuku, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hapa tunafanya hivi. Sahihi.
Yeah.
Na sasa tutaanza kuandaa rasmi. Ye mwenyewe ataanza kutufundisha jinsi gani ya kuanza pishi hili, kama tunaanza na ndizi ama ni kuku.
Tutaanza na kuku kwanza, tutamkaanga, alafu wakati kuku anaenda kukaanga tutachemsha.
Okay. Sawa. Aya, sawa, tuanze basi kupika. Na huyu kuku na deep fry au?
Hapa, yani nitamkaanga tu, nikishamkaanga atakauka kiasi, alafu nitamuunga kidogo na nyanya alafu na viungo.
Okay. Kiasi gani labda mafuta unaweka?
Mafuta sitatumia mengi sana, natumia kiasi kama robo hivi kidogo.
Okay. Okay, kwa mafuta ni robo kikombe, utaacha mpaka apate moto, sio?
Naweza nikamnani kwanza kuku kidogo nimchemshe kidogo.
Sasa. Okay. Ah, kuku unamchemsha kwanza.
Namchemsha kwanza kidogo.
Okay. Kwa unamchemsha na maji ama?
Namchemsha hivi kidogo atachuja maji.
Ah, okay. Yaani na hivi hivi viungo.
Alafu nitamuunga maji kidogo kwa ajili ya kupata mchuzi.
Sawa sawa.
Na hizi ndizi pia atazichemsha.
Okay.
Yeah.
Zenyewe peke yake.
Atachemsha peke yake kwanza, alafu tuje tutaziunga.
Kwa hizi ndizi unazichemsha bila kuweka kitu chochote. Unachemsha na maji tu.
Nazichemsha tu na maji.
Na mpaka ziive kabisa ziwe laini ama ziwe middle cook?
Ziwe mido, zisiive kabisa ziwe, maana zitaiva tena na viungo maana atachoma.
Okay. Okay. Kwa ukishachemsha kidogo unazitoa.
Yeah,
Then ndio unaendelea na kuongeza mahitaji mengine.
ndio. Nitaziunga pia
Kwa hapo tunachokifanya kwanza tunasubiria kuku iive, na ikishakuwa imeiva sasa.
Nasubiria kuku iive, nitamhamishia kwenye mafuta nitamkaanga.
Okay. Kwa basi hii tunatakiwa tuzime kwanza.
Tuzime kwanza.
Labda wakati huo tunaweza tukaendelea kuchemsha ndizi.
Chemsha ndizi.
Okay. Maji yanatosha eh? Na ukizichemsha unatakiwa uzifunike ama unaziacha hivyo hivyo?
Yanatosha. Tutazifunika ili mvuke tu kidogo.
Okay. Sawa basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona tayari umeshabandika kuku na ndizi zinaendelea kuchemka. Na wakati huo basi kama unavyoona mboga mboga zetu nazo tayari zimeshatayarishwa, ambapo tuna pilipili hoho za rangi tatu, ya kijani, nyekundu pamoja na manjano pamoja na carrot. Lakini pia kuna mboga nyingine ambayo hii ni biringani na yenyewe pia imekatwa cubes. Na baada hapo basi kuna kitunguu maji imekuwa sliced pamoja na viazi pia vimekatwa small cubes. Na nyanya basi pia tumezisaga. Kisha mwenyewe Michael atakuonyesha sasa jinsi gani ya kuendelea kuchanganya mchanganyiko wote wa mahitaji yote haya, jinsi gani itakavyokuwa yanachanganyika kwenye ndizi na kwenye kuku. Kwa kukumbusha tu basi mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia katika page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Issa_Mahanjumati na Facebook ni Mahanjumati, lakini pia kwenye YouTube ni Mahanjumati Online, na ukitembelea page yetu hiyo basi utakutana na vipindi mbalimbali ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia Azam TV. Lakini pia kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Mahanjumati Mkali wa Jiko, unaweza kukutana na episode 1 mpaka ya mwisho kabisa kumfuata finali na kupatikana mshindi wa Mkali wa Jiko. Kwa hiyo kwenye YouTube basi utakutana na mashindano hayo kuanzia mwanzo mpaka yalipofikia mwishoni na kupatikana mshindi. Na leo hapo tuko na mshiriki mmojawapo wa Mkali wa Jiko ambaye anaitwa Michael, anatayarishia chakula cha kwao Mbeya. Hebu kumbusha kwanza watazamaji wetu kinaitwa nini?
Chakula chetu kinaenda kwa jina la Mbalagha.
Mbalagha, lakini mbalagha yake yeye ya kimjini mjini.
Ndio, nimeimodify kidogo, imekuwa Mbalagha ya kisasa.
Ya kisasa.
Ndio.
Basi ipe jina lake. Kwa sababu utakuwa ushaibadilisha yani. Au tuite modern Mbalagha.
Tutaita modern Mbalagha.
Sawa, basi endelea kuwa nasi mpenzi mtazamaji.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea tena na tayari ndizi zimeshaiva. Kwa hatua inayofuata hapa tunafanya nini?
Tutachuja maji hizi ndizi.
Okay. Nimekusaidia kuchuja hiyo. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hapo tumeweka sasa mafuta.
Tumeweka mafuta yetu kwenye kampeni. Alafu pia tutakaanga kuku yetu
Okay. Na wakati huo basi ulisema hizi ndizi tutazipika baada ya kuzichemsha tunazifanya vipi?
tunaziunga.
Okay.
Yeah, ndio.
Tutaziungaje yani?
Tutaziunga pamoja na mafuta, nyanya pamoja na viungo vyake.
Kwa tutazipika kwenye sufuria.
Itapikwa kwenye sufuria, ndio.
Okay. Na mchuzi wake ndio utakuwa tui la nazi.
Mchuzi wake utakuwa tu ila nazi, lakini pia huu mchuzi ambao utatoa tumechemshia kuku supu, tutaunganisha na mchuzi wa nazi ndio itatengeneza supu kule.
Supu. Okay. Okay. Oh, I can't wait to taste. Na hata kama na nyama, kwa hiyo ina maana ndizi utazipika hivyo hivyo peke yake na supu ya nyama, afu ile nyama nao unaipika pembeni na mboga mboga. Ama yenyewe unakuwa unachanganyia vitu vyote.
Kuna aina mbili, unaweza ukapika ndizi afu ukachanganyia na nyama zikachemka zote pamoja.
Okay.
Lakini mimi nitakayofanya nitapika ndizi peke yake ili ile harufu ya nyama iendelee kubaki kwenye ndizi, ndio maana natumia supu ya nyama. Lakini kuna wengine wanachanganyia.
Okay. Na kwa utumbo pia ni same thing, unazichanganyia moja kwa moja kwenye ndizi.
Yeah, unachemshia moja kwa moja, ndio.
Okay.
Ndio.
Katika mashindano ya mkali wa jiko walivyobaki wale washiriki watatu sasa, wale finalist watatu, Zuena, Lucy na pamoja na Sofia.
Ndio. Na Sofia ndio.
Wewe ulitegemea nani labda ataweza kushinda?
Katika wale watatu,
Kutokana na uzoefu wako ukiwa nao wakiwa wanapika, mlikuwa mna compete pamoja.
kwa kweli mimi pale nilitegemea Ruth ndio angeshinda.
Okay.
Ndio, kwa sababu jinsi ninavyomjua mashindano ya nyuma, jinsi alivyofanya vizuri zaidi kwenye vyakula.
Okay. Kwa ulikuwa surprise kumuona nani Lucy?
Nili surprise sana.
Kwa hapo tunaweka nani?
Kwa
Tunaweka ndizi moja kwa moja humo.
huu mchuzi tutaweka kwanza kwenye chombo.
Unaweka pembeni kwanza.
Yeah.
Okay. Okay, kwa hapo baada ya kuweka sufuria sasa tunaweka nini? Mafuta.
Nitaweka mafuta kwanza.
Okay.
Baada ya mafuta nitaweka kitunguu changu na mawili moja kwa moja.
Okay.
Tutabakiza vingine kwa ajili ya kuku hapa.
Na kuku, okay. Brown hii iko sawa? Au niwashe kidogo apate rangi?
Ongezea kidogo.
Okay.
Kidogo.
Narusha kwa sababu ilikuwa ina supu supu.
Ndio.
Ndio maana narusha rusha hayo maji.
Ndio.
Na hivi vitunguu nakaanga mpaka vinakuwa brown au?
Nitakanga visiwe brown sana, yani ya
Hiyo transparent tu. Okay.
Utakuwa sio mpishi kamili.
Wanasema ukiwa jikoni wakati unapika, iza ujikate au ungue ndio chakula kinakuwa kitamu. Sasa tulikuwa tunadanganya ili tu tusiogope kukaa jikoni.
Na kwa kweli labda alikuwa anaogopa kukaa jikoni, maana kuna wengine akikaa jikoni labda kukuta chakula hakijafika mezani. Okay, vitunguu vyangu naona viko tayari.
Okay.
Visiwe brown sana, yani viachane kidogo vinatosha. Baada hapo nitaweka hapana, hivi sitaweka, hivi nitaweka mwishoni.
Weka hizi mboga. Ah, okay.
Nitaweka nyanya.
Ah, nyanya kwanza.
Ya.
Okay.
Nitaweka nyanya. Okay. Kumbuka hivi nimeandaa nyanya tatu tu.
Okay.
Na leo tutaweka zote, nitabakiza kidogo sana. Nitaziacha nyanya zangu zipate moto.
Okay. Sawa sawa. Na baada ya kuwa nyanya zimeiva sasa tunaweka nini?
Nyanya zikiwa zimeiva nitaongeza nyanya tatu kama kijiko kimoja.
Aha.
Nitaacha iive.
Okay. Na kupitia mashindano ya Mkali wa Jiko, labda kitu gani ambacho ulijifunza cha kitofauti ambacho ulikuwa ukifahamu kabla ya kufika kwenye mashindano?
Kupitia mashindano ya Mkali wa Jiko nimejifunza vitu vya tofauti sana, kuanzia namna ya kuandaa chakula mpaka presentation pia ya chakula.
Ndio, ndio.
Maana baada ya kusikia kwamba nimechaguliwa kuingia kwenye kushiriki Mkali wa Jiko, ikabidi nianze kupitia tutorial, nisome jinsi ya kupresent chakula.
That's very good.
Na nao kwa kweli wamefaidika sana mpaka sasa hivi wana enjoy sana kwa kweli.
Yeah. Okay.
Maana kutoka baada ya mashindano chakula pia kimekuwa tofauti kabisa.
Tofauti.
Kwa wanaona tofauti, wanaona impact. Nitaweka spice nyingine ambayo ni black pepper kidogo tu, kiasi cha kijiko kimoja cha chai.
Kijiko kimoja cha chai.
Ya, nashukuru.
Okay.
Pia naona mboga yangu imekuwa vizuri hapo, inaweza ikaikulia.
Kwa hapo unatia pilipili manga tu basi.
Na pilipili manga tu.
Okay.
Sasa hapa nitaweka ndizi. Okay, nitaacha iive kidogo kwa muda mchache.
Okay. Kabla ya kuweka mahitaji mengine sasa.
Ya, ichemke kidogo kwanza ina hapo ndio nitaweka mahitaji mengine. Sasa hapa nitaanza kumwandaa.
Okay.
Yeah.
Na unapika kwenye pan pia.
Kuku ningependelea kupikia kwenye pan.
Okay. Kwa hiyo unafanya kama una stir fry, sio?
Yeah. Anamweka kidogo tu, yani hivyo nyanya ndio nimeweka nyanya kidogo kiasi.
Okay. Kwa hiyo hapa tunaanza kuku sasa.
Ndio tunaanza.
Okay, mafuta kiasi gani labda?
Weka mafuta kiasi tu.
Okay.
Usiweke sana mafuta mengi.
Hayo yanatosha?
Ya, yanatosha.
Okay.
Naona na hapo ndizi zangu zinaendelea vizuri.
Good.
Ya, kwenye ndizi kwanza, wakati mafuta yanaendelea kuiva kwenye ndizi huku, sasa nitaweka nini? Nitaweka nazi.
Okay.
Ya, nazi yangu hii.
Okay.
Nitaweka leo pembeni na njegere kabisa.
Okay, hizi njegere tayari tulishazichemsha. Kwa hapo tumeweka tu ila nazi, njegere.
Njegere. Haya, okay, nitaweka pia na supu.
Supu.
Naona imechemka yote kwa pamoja.
Okay.
Haya, nitaweka pia viazi vyetu vya.
Okay.
Nitaviweka. Wakati kwenye kuku wetu tunapoendelea, mafuta yetu naona ameshapata moto. Tutaweka kitunguu. Haya, tutaweka sasa chumvi kwenye ndizi.
Okay. Kiasi gani labda unaweka?
Chumvi unaweza kulingana na kiasi ambacho utahitaji, ila sisi tutaweka kijiko kama kimoja cha chai.
Kijiko kimoja cha chai.
Okay. Baada ya hapa nitafunikia. Sasa ichemke kwa dakika kama 5 hadi 6 hivi.
Okay. Sawa.
Tunaendelea na kuku. Vitunguu vya kuku itabidi kidogo viive tofauti na vyenyewe viive vya unga, vile vya brown.
Kwa kwenye ndizi. Okay. Okay, kwa kwenye kuku ndo tutatia na hizi biringani.
Ya, ndio.
Okay. Yeah.
Nitaweka bilingani.
Okay.
Ya, naweka bilingani.
Tunasema sasa mtihani kwenye spices.
Spice. Ya, yani pale kwa kweli nikaa nashangaa kwa kweli spice zingine za liquid, zingine solid. Ile kazi tu Eh.
Nyingine za unga unga, kuna majani.
Majani walinichanganya kabisa kwa hadi majani tena huko. Maana kabla ya hapo sijawahi kupika chakula kwa kuweka spice za majani nje ya giligilani.
Eh. Okay. Okay.
Yaani nilikuwa napenda kutumia sana giligilani, hata utakuta pana nanaa, pana nini.
Giligilani.
Baada hapa nitaweka pia viungo kwa sababu sasa hapa hizi hazitaiva sana muda mrefu tofauti na kwa nitaweka mboga mboga zangu zote.
Mm. Mm. Okay.
Kumbuka wakati huo ndizi zangu zinaendelea kuchemka huku.
Ndio, ndio.
Ya, nadhani zichemke kwa dakika 5 mpaka 6 hivi, afu taangalia stage inayofuata.
Mm. Kuku inapendeza hiyo.
Kuku.
Yeah, sana tena.
Unajua kuku vitu vizuri huwa vinapendezaga siku zote.
Kama tungepika utumbo usingependeza.
Labda watu tungepiga utumbo hapa ingekuwa shape nyingine na muonekano mwingine.
Ala, ndio maana wakasema inabidi nifanyie ni moderate kidogo hiyo.
Ya, ndio ndio. Ndio ndio. Kwa sasa nadhani dakika 5 zitakuwa zimeshafika kwenye ndizi.
Okay.
Sasa nitaweka hizo mboga mboga zangu.
Aha.
Ndio naweka hizi mboga mboga mwishoni kwa sababu mimi huwa napendaga sana mboga mboga zisiive sana.
Mm. Mm. Ndio, inabidi zibaki zina crunchy.
Ndio. Bana kuliko
Zibakishe rangi yake vizuri, ladha inakuwa ni nzuri kuliko zikilainika sana.
ndio.
Sawa sawa, basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea na mapishi ambapo leo tuko na Chef Michael. Yeye ni mkali wa jiko na ametuandalia chakula cha kikwao huko Mbeya, ni ndizi pamoja na kuku. Na mpaka hapa basi tayari chakula kimeiva, kwa hiyo tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaanza kuserve rasmi katika sahani yake ambapo kama ulivyoona mwenyewe ameshaipamba tayari. Na mapambo yake ametumia tu tango pamoja na nyanya.
Ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama unavyoona basi, sahani yetu imesheheni chakula kizuri kutoka kwa Chef Michael. Asante sana kwa kuja kwenye studio zetu za Mahanjumati kushare hii recipe na watazamaji wetu. Lakini pia ni matumaini yangu wewe mpenzi mtazamaji umeburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tulikuwa nayo siku ya leo. Na leo basi tulikuwa na mkali wa jiko Bwana Michael. Kama unavyoona sahani imependeza, na kwa wale ambao basi wana migahawa yao sio mbaya ukaiba recipe yetu. Hiki ni chakula kutoka Mbeya ambacho amekiandaa Chef Michael, yeye ni mkali wa jiko. Mpaka wiki ijayo basi, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako. Na pia mshiriki gani ungependa kumuona wiki ijayo, wasiliana nasi pia kupitia namba hiyo. Mpaka wiki ijayo basi, ulikuwa nami kwa muda wote huo nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Bye bye.